Wapendwa katika Kristo, nianze kwanza kwa kuwapa pongezi katika maadhimisho haya ya jubilei ya miaka 50 ya parokia hii ya Bikira Maria Imakulata Mkingiwa Dhambi ya Asili Makokola. Hongereni sana. Nawaalika kwa namna ya pekee tumshukuru Mwenyezi Mungu kama parokia kwa zawadi ya uhai na kwa jinsi alivyotulinda tangu mwaka jana tulipozindua maadhimisho ya jubilei hii mpaka hivi leo tunapohitimisha mwaka huu wa jubilei. Hata kama kwa mwanadamu, hasa kwa muamini, kumshukuru Mungu ni wajibu wa kila siku. Jubilei hii ya miaka 50 imetupa fursa ya pekee kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyotujalia. Ndugu zangu, jubilei ni fursa ya kuyatafakari yaliyopita kwa moyo wa shukrani, kuazimia upya kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na pia kuyakumbatia ya mbeleni yanayokuja kwa moyo wa matumaini, tukiongozwa na imani thabiti katika Mungu anayeyawezesha yote. Katika kipindi cha miaka 50 tangu parokia Makokola ianzishwe, Mungu ameyatenda makuu mengi kwa ajili ya familia yake. Amewakarimu watu wake neema mbalimbali, hususan paji la imani Katoliki na zile za kuwalinda katika utume na maisha ya kanisa kwa ujumla. Kumbe tunazo sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu katika adhimisho hili kwa mema mengi aliyotujalia, ikiwa ni pamoja na miito mbalimbali ambayo imechipuka na inakuwa katika parokia hii, yaani miito ya upadre, miito ya utawa, miito ya ndoa, wahudumu mbalimbali kama makatekista na viongozi wengine katika kamati zetu za walei, familia nzuri za Kristo na kadhalika. Tunapomshukuru Mungu, ni vizuri pia kukumbuka kuwaenzi na kuendelea kuwaombea waanzilishi wa parokia hii, mapadre wa misionari na wazalendo, watawa na walei ambao walitolea maisha yao kwa ajili ya kufundisha imani na kuishuhudia katika shughuli mbalimbali walizofanya. Kama tulivyosikia kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, haiwezekani kuwa na imani kama hatupati msaada. Na ndio huo msaada uliotoka kwa hao ambao walikuja huku wakainjilisha. Paulo anatuambia, basi wamwitaje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Hapo ndo tunalazimika kuwashukuru hao. Wamwaminije pasipo mhubiri? Wametuhubiri hao, na ndio maana tukawa na imani, na ndio maana tuko leo hapa. Paulo amesema hayo katika waraka wake kwa Warumi, hiyo sura ya 10 aya ya 14. Hao waliotuhubiria ndio wametufanya hivi tulivyo, na kweli hatuna budi kuwashukuru. Labda tuwapigie makofi. Pamoja na kufundisha imani, walifanya kazi ya kuweka miundo mbinu ambayo sisi tumeikuta na mingi tunaendelea kuitumia na hata kuiboresha ili kazi ya uinjilishaji iendelee. Wengi wao walishatutangulia kutoka ulimwengu huu, lakini baadhi yao bado tunao kati yetu. Wale ambao wametutoka, Mungu awajalie pumziko la milele katika Kristo, na pia awape thawabu aliyowawekea watumishi wake waaminifu. Walio bado hai tunaombea baraka tele katika maisha yao ya hapa duniani na baadaye tuzo mbinguni kwa kazi yao nzuri wanayoifanya. Tumshukuru Mungu tena, kwani tukiiga mfano wao nasi tunaendelea kuboresha na kuongeza kila linalohitajika kadiri ya mahitaji ya sasa. Mfano ni huu ukumbi huu ambao tulikuwa tunaotengeneza, sijui utabaki ni ukumbi au ni nini, sielewi. Tuongeze vile vile mengine zaidi ya hayo ambayo waliyafanya hao ambao tunawashangilia na kuwaombea walioondoka pumziko la milele. Walio bado wapo tunaombea nguvu waweze kuendelea kuzifanya hizo kazi za kuendeleza na kukuza hiyo imani. Katika Agano la Kale ambako tunakuta chimbuko la utamaduni na desturi ya kuadhimisha yubilei. Yubilei ilikuwa ni mwaka mtakatifu ulioalika taifa la Mungu, yaani Waisraeli, kuwa wachaji kwa Mungu, wenye woga wa Mungu, lakini woga mzuri, wakizishika sheria zake na kufanya kadiri ya maagizo na taratibu zilizokuwepo. Ulikuwa ni wakati wa kufurahi kama nyinyi mnavyofurahi, kujipatanisha na wengine na kadhalika. Katika kipindi cha yubilei, wafungwa walifunguliwa, watumwa waliweka huru, waliodhulumu vitu walirudisha kwa wenye navyo, waliokuwa na visa walisameheana. Maana ilikuwa ni wakati wa maridhiano vile vile na kadhalika. Ukisoma sura ya 25 ya kitabu cha Kumbukumbu ya Walawi, Agano la Kale, utakuta maelekezo kamili kuhusu mambo ambayo Waisraeli walipaswa kuyafanya katika maisha yao kila walipoadhimisha yubilei, ikiwa ni kati ya ile miaka mitakatifu. Kuna Sabato, mapumziko hayo, alafu na mwaka huo wa yubilei. Basi nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru pia ninyi kwa yote mliofanya katika mwaka huu wa yubilei, mkiongozwa na wachungaji wenu, ambayo yalilenga kukuza imani yenu kwa uchaji na ushuhuda mlioonesha katika maisha yenu ya imani. Kwa kuwasikia wachungaji wenu, mmekuwa kama Mtume Andrea tunayeadhimisha sikukuu yake leo, ambaye kwa kuisikia sauti ya Yohana Mbatizaji, alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji huyu, aliweza kumfahamu Yesu, kumfuata na baadaye kumtambulisha Yesu kama Masia kwa nduguye Simoni Petro, na wote hawa wakamfuata Yesu kama wanafunzi wa kwanza kusikia kama nyinyi mnavyosikia, kama mlivyowasikia wachungaji wenu, hasa katika mwaka huu wa yubilei. Tumetoka wapi? Tuko wapi? Twende wapi? Mmesikia. Kwa kuitikia sauti ya wachungaji wenu, nanyi mmejiunganisha na Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu wetu na majirani zetu, na hivyo kuzipata baraka kupitia kwenye matendo ya huruma kwa wagonjwa. Najua mlifanya hicho. Kwa wazee mliwatembelea, vijana mmekuwa nao mkiwafundisha, mkiwaelekeza, watoto. Yote hayo mmeyafanya katika mwaka huu wa yubilei, na hata kujitakasa kwa njia ya sakramenti mbalimbali. Sijui ni ndoa ngapi zimefungwa hapa, zaidi ya 50, si kweli? Mmejitakasa. Kumbe kwa maadhimisho haya ya sakramenti mbalimbali, na leo tunaadhimisha tena katika kuhitimisha sakramenti ya kipaimara, yote hayo mmeyapanga katika mwaka huu wa yubilei. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewaangazia wachungaji wetu waliotuongoza kwa ratiba zilizokuwa zimepangwa na wote walioitikia kuzifuata, wakifuata na kutaka kutakaswa na kukua katika imani na ushuhuda, na bila shaka wakikusudia kuendelea kukua na kuimarika hata baada ya yubilei hii. Ndio maana tumewasha huo mshumaa mwingine. Naanza mwaka wa familia. Haya yote ni matunda ya yubilei. Tunataka tuendeleze sasa Huo uchungaji wetu katika uwanja huo, katika eneo hilo la familia. Kama wana kanisa, kuyalinda na kuyaishi mafundisho sahihi ya kanisa ni wajibu wa kila mbatizwa aliyekubali kujiweka chini ya uongozi wa kanisa letu mama takatifu Katoliki na la mitume. Leo tunapohitimisha maadhimisho haya ya jubilei, niwaalike nyote mbaki imara na tuwe tayari kushirikiana sote kwa pamoja katika kuyafanya yale atakayo Mungu kupitia kwenye kanisa letu hili la Makokola. Tunaalikwa kuwa askari shujaa wa Bwana wetu Yesu Kristo, watakaokuwa tayari kuyalinda yale mafundisho tuliyopokea kutoka kwake mwenyewe na yakafika kwetu kwa njia ya neno lake. Na hayo yote yatubidi tuyafanye tukiwa tumeungana na tukiwa na nguvu ya pamoja kama kanisa la kisinodi. Tutembee pamoja. Kwenu nyinyi vijana mtakaopokea sakramenti ya kipaimara, tunawaombea mwe maskari imara wa kuyalinda hayo tuliyoyasema hapo juu. Tunafurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo kwa kutuongezea wanafamilia wapya walio maaskari wa Kristo na kanisa lake. Kwa njia ya sakramenti ya kipaimara watapakwa mafuta, kubarikiwa, kutangazwa kama wanafamilia waliokomaa tayari kutumwa na Kristo katika uenezaji wa Injili, wakiyasimamia na kuyatetea yaliyotangazwa humo mpaka kufa, wakifuata nyayo za Mtume Andrea ambaye hakutetereka mpaka kufa kifo dini akiwa ameangikwa juu ya msalaba. Tuna kazi. Basi ndugu zangu, tuwaombee hawa wanaotaka kufuata mfano wa hao. Kwanza Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja kutumikia na sio kutumikiwa, na akayatoa maisha yake kwa ajili ya wengine, kwa fidia yao, na ndo kama hivyo wakafuata nyayo hawa wengine wakina Mtakatifu Andrea. Na sisi tunataka kufanya hivyo bila woga, kuitetea hiyo imani yetu mpaka kufa. Basi tuwaombee wale wote watakaoimarishwa wawe kweli askari makini wa kulinda, kutetea na kudumisha imani, maadili na utu wema. Na mwisho, tuziombee familia zetu zote, hasa zile zinazokumbwa na changamoto mbalimbali. Tusiogope tunapojikuta katika wasiwasi au mashaka, na tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie ili tuweze kujikwamua kutoka katika matatizo yanayotukera. Litupe matumaini na faraja neno alilolisema Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 mpaka 20, alipokuwa anawatuma mitume wake akiwaambia, natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amina.